Yes, watu wangu, mambo vipi? Kama kawaida ni Abiso D na nimekuja na video ingine moto, na leo tunaenda kuongelea the best binary options entry point. Okay, the best binary options entry point. So kuna wasee wengi wana trade ati wakiekelea trade kwa binary wanangojea candlestick ianze kupanda, kama ni uptrend ianze kupanda, alafu anaekelea trade katikati ya candle ndio waende na hiyo candlestick. Na kama inashuka wakati candlestick inashuka anaekelea trade katikati ya hiyo candle ndio washuke na hiyo candle ikiwa na strong momentum. And trust me, that is a very very wrong way to trade. Na nataka kukuonyesha the right way ya kutrade, okay? Ya kuwekelea trade, yani the best binary options entry point, yani kuangalia the best place yenye unaweza ekelea trade yako na time unafaa kuwekelea trade yako, okay? Yani ile place mzuri yenye unafaa kuwekelea kufungua, yani kufungua trade yako, okay? And the best time ya kufungua nini trade, sijui kama tunaelewana. The best position ya kuwekelea trade yako na the best time ya kuwekelea trade yako, sawa sawa. So hiyo ndo tunaenda kuongelea kwa hii video. So kama unataka kujua the best binary options entry point, watch hii video hadi mwisho. Na kama una watch video kwa hii channel mara ya kwanza kwa hii channel, make sure umesubscribe na umelike hii video, okay? So without wasting so much time, let's jump into the video. So guys, welcome back and acha tuanze. Sitaki video ikuwe long, nataka ikuwe fupi zaidi kuliko hizo zingine. Unajua mimi nafanyanga video long long juu naongea sana. So this video nataka ikuwe short. So juu leo sitaongea story mingi, nataka nianze kuwachorea hizi vitu one by one. So I'll start drawing the candlesticks. So nitachora candlesticks hapa ndio nionyeshe kitu yenye najaribu kuambia, okay? The best, nionyeshe the best place ya kuenter trade na the best time, okay? Na place hufai kuwekelea trade. So ukuwe makini sana sana kama unataka kujua time poa ya kuwekelea trade na place poa ya kuwekelea trade kwa binary options, okay? So let's start. So sahii hapa natumia MT5 ndio rahisi ku explain nayo. So hii nini inawaka kwa kila broker yoyote wa binary. Hii kitu nawaambia ina work, sijui niite strategy ama niite technique, ina work kwa broker yoyote, hata kwa forex unaweza itumia, but this one is specifically for binary options traders. So acha tuchore candlesticks. Acha nichore moja hapa. So wacha niweke ikuwe candlestick. Candlestick, acha niweke ikuwe green. Acha tu ikuwe hivyo. Acha ikuwe hii. This one iko sawa, lime iko sawa. Then to fill, okay, ikuwe candlestick. Then tuipatie line. Kaka line tutakaeka kakue green pia. Yeah, kitu kaa hiyo. So tutakadunga hapa. Hii ni candlestick. Hii ni candlestick kabisa. So tutakopi, tutaiphotocopy, tuiphotocopy hii tuweke hapa, alafu tukopi hadi au kakijiti in the wick, sawa, the wicks. So tuko na candle mbili hapo, nitazi size baadaye. Ehe. So hii for now, nimeharibu kila kitu hapa. Oh. Haya, sawa sawa. So tutoe hii.
Tucopy tuweke hapa. Acha tuweke hapa chini. Tuchukue tu hii ingine tuweke hapo. So hii tumemalizana nayo, turudishe tu hii hiyo wick. Okay, hiyo wick. Okay, si lazima ikuwe perfect, but mtaelewa venye nitawaexplainia ndio tusi waste time. Cheka hivyo. This one here tuta change ikuwe red, ikuwe red, ikuwe red, ikuwe red. Hiyo itakuwa red. Ikuwe hapo. Haya, inatoshana kweli, ikae hapo. Okay, cheka hivyo. Haya, tuchukue hii tu change pia color ikuwe nini? Ikuwe red, alafu tu copy. Iko straight kweli? Haijakaa straight vile. Okay. Ikuwe kubwa kidogo. Sawa. So hii ikae hapa, alafu ikae hapo. Sawa sawa. Hii nataka kuniweka hapa sasa. Hii nishaharibu. Haitaki kukaa katikati. Tuiache hivyo. Haya. So hii nitaweka ikue, yeah, acha tuiweke ikue white. Tu explain nayo vizuri. Haya, hii tu explain nayo entry point. Sawa sawa. Now unapata msee ameona a strong momentum candlestick kama hii ina drop. Okay? Kama hii inashuka. Alafu anakuja ana sell. Okay? Ana sell place kama hapa. Okay? Ana sell iko hapo. Ama wacha tu ni explain vizuri. Candle iko hapo. Sawa sawa. Candle iko hapa. Sawa. Candle iko hapo. Ndio ikuwe vizuri, acha niweke hivi. Hivyo hapa. So candlestick kitu nyingine mnafaa kujua, candlestick huwa zina open this kwa same level. Kama hii level inafunguanga kwa hiyo same level, hii na hii. Haifai kuruka, but kuna sometimes zingine zinaruka but haifai kuruka. Sawa, zingine zinaruka but mara moja moja. Sijui nini huwa ina cause hiyo, juu kuna sometimes naonanga candlestick zingine zinaruka like, na zingine zinaacha gap. Hiyo gap mostly ina happen kwa forex, na hiyo inaeleweka, ina happeningi but si kila time. Yeah, huwa inaacha gap but si kila time. But venye inafaa kufungua, inafaa kufungua kwa level moja. Hii ikifunga inafaa ifungue ingine kwa hiyo same same level. Body haifunguangi na wick, level ya wick inafungua na level ya body. Sawa sawa. So ukiona candle iko hivi, jua ilifungua. Wacha tu explain na hii yenye nishaweka. Hii ilifunga, hii ikafungua. Wakati hii imefungua hii same same level, lazima candlestick haifunguangi hadi straight. Inaendanga kwanza kidogo juu chini juu chini. So hiyo harakati ya kwenda juu chini juu chini ndio inaacha wicks kama hizi sasa, wicks. Okay? Wicks. So wakati inapanda juu kidogo, si tuseme imefungulia hapa. So wakati, okay, hii ni green inafungulianga chini, red ndio inafungulia juu. So green imefungulia hapa. So ikifungulia hapa inaenda juu. So wakati inashuka chini kidogo, ikirudi tena juu inaacha wick, then inaenda. So hapa pia ilipanda juu kidogo, ikashuka, ikaacha nini? Niko na kalamu hapa na nafanya nini na muoni sawa. Sasa nione ni kala gani.
Correct. Color iko sawa. Good. So hii ilifungulia hapa hapa, okay? Wakati ilifungulia hapa ilianza kupanda, then ikarudi kidogo, ikawacha ikaenda juu, ikawacha hii wick, okay? So wakati ilienda juu, ilienda ikafika hii level, hii level unaona hii wick imefika, hiyo candle ilifika hapo ikiwa full na hii body yote ilifika hapa, then kidogo ikarudi ikafungia wapi? Hapa. So ilifungia hapa, okay? Haikufungia hapa kwa wick, ilifungia hapa, sawa sawa. So candlestick inafunguanga na body na inafunga na body, so haifunguangi na wicks na haifungangi na wicks. So ikifunga na body inafaa ifungue kwa same level hapo, hiyo body na hiyo body ingine same level. Hata ukiangalia kwa broker yoyote sahi mwenye unatumia, angalia iko na same, zinafungua the same level hizo bodies, but wicks hazikuangi the same level, ni bodies peke yake, sawa sawa. So hizo bodies ndo tunatumianga kwa entry point, okay? But first of all kuna vitu zenye unafaa kujua juu kuna watu wengine, wacha nitoe hiyo kalamu. Kuna watu wengine sasa, acha tuweke hii ikuwe sawa sawa. Okay, inafaa ikuwe hivyo. So hii imefungulia hapa, okay? Venye imefungulia hapa, ile mchezo candlestick inafanyanga ile inapanda inashuka inapanda inashuka before ifunge, huwa inahesabu before ifunge, huwa inajihesabu. So ina depend time frame ni gani. Kama time frame ni ya 5 minutes, hii candlestick inafaa ifunge after 5 minutes. Kama candlestick ni ya 10 minutes, 15 minutes, hii candlestick inafaa ifunge after 15 minutes. Kama ni ya 1 hour, hii candlestick inafaa ifunge after 1 hour. So kwa hiyo harakati candlestick haishindangi ikienda straight ati imeondokea imetoka alafu inaenda tu nywe, candlestick inapanda tu nywe, haishuki. Candlestick inaenda tu inaenda tu inaenda tu, hakunanga siku yenye utaipata candlestick hiyo. Candlestick lazima iende ikifanya fanya hivi, okay? Inaenda inapanda inakuja tena hapa, inapanda inakuja hadi juu tena inarudi tena, saa zingine inakuja hadi chini inarudi mpaka ile time itafunga, na ujui itafungia wapi, ina depend mali itafungia. Inaweza fungia hapa ama hapa ama hapa ama hapa, huwezi jua. Na pia ina depend na color, inaweza funga na green ama red. Hii hakuna mwenye anajuanga, okay? So wewe ile kitu unafaa kuangalia ni trend na momentum. So ukiona candlestick ziko na momentum kama hizi, unaona kama ni green iko na momentum kama hizi, jua hiyo trend ya uptrend iko strong, okay? Hiyo momentum iko strong, hiyo trend iko strong, yani kama ni uptrend. Na kama iko na momentum strong kama hii candlestick kubwa kubwa kama hizi, okay? Hiyo inamaanisha downtrend iko strong, okay? So hapo unajuanga candlestick zitafanya nini? Zitaenda hivyo chini zikifuatana, okay? Na sijamaanisha zitafuatana zikiwa red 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 zote. Kuna time green inaweza tokea alafu iendelee. So ikiwa na strong momentum hapo unajuanga una take advantage ya hiyo trend. So probably itaenda chini, okay, kabisa, okay, but hujui kama itaenda hiyo masaa. Inaweza amua ipande kiasi ndio iendelee, ama iform ka green hapa ndio iendelee. Hakuna mtu anajuanga, but ukisha identify trend ni hivyo. So ile kitu unafaa kujua kumaster, ile kitu unafaa kumaster ni trend na strong momentum candles. Zile candles ziko strong kama hizi zenye nishaonyesha. So ile kitu imebaki ni trend. Trend mnajua venye inatafutwa. Trend ukitaka kujua trend iko, unaangalia trend kama ni uptrend ina form higher high, higher high, higher low, okay? Higher high, trend ina form kitu kama hii. Higher high ina form structure. Higher high, higher low. Higher high, higher low. Hivyo, higher high. So trend ina form yangu hivi ikienda side ya juu. So hapo unajuanga trend iko, ukitaka kujua trend iko strong unaangalia kitu kama hii. So trend ya juu inafaa ikuwe na green, eh. So candlestick za green ukiona zimetoka kwa support level, hii ni support level sasa. Ikielekea upande wa juu na candlestick kama hizi, unaweza take advantage, okay, ya kwenda juu. Same to here, ikienda juu, same to here. But red ni red inashukanga.
But kwa uptrend red hazikuangi strong, ni ngumu kupata candlestick kama hizi za red zikishuka kwa uptrend. Zinashukanga zikiwa ndogo ndogo ama kubwa unapata moja moja tu, ina struggle kushuka because pressure ni ya juu. Same to downtrend hivyo hivyo, wakati inashuka hizi ndio ziko strong za red. So green unapata ni tudogo tudogo ama ziko na wicks mrefu mrefu, ama kubwa kubwa unapata tu moja moja, hazifuatanangi. But kama hii ni uptrend, green zinakuanga zimefuatana mostly juu pressure ni ya juu. Same to here, green zinafuatana zinafuatana. So hiyo ndio trend, hiyo ndio trend. So ukitaka kujua strong trend ni ile trend yenye iko na unaangalia candlesticks, because watu wengi wanaonanga ati hii ni trend, angalii candlesticks, yeye anaekelea tu trade. Okay, but kitu muhimu unafaa kujua kumaster candlesticks. Candlestick lazima ujue kumaster. Okay, now let's continue. So this is a candlestick, eh? Hii ni ya red, eh? So nilikuwa nataka kuexplainia. So hii msee ameona candlestick imefungua hapa hapa, okay, imefungulia hapa. Hii sasa imefungua. So wewe umepata candlestick iko hapa, wewe umepata candlestick iko hapa, inajaribu kudrop, eh? So juu umeona hii iko na strong momentum, unajiambia pia hii itaenda na strong momentum chini, of which you are not wrong, you are right, itaenda na strong momentum, okay? But ujue market is not our relative. Market sio baba yetu na sio mama yetu, inaweza amua ifanye venye inataka. So lazima ukuwe makini hapa, okay? So ukifikiria itaenda ifunge kama hii, kumbe market imepanga zake, huwezi jua. So mistake zenye matraders wengi wanafanya, especially beginners, wanaekelea trade wakati hii ishafungua iko huku. So unapata msee anadunga trade hapa hapa, anadunga trade hapo, ana sell hapa, ana sell hapo. So amekuta trade bado ina flow, anaingilia hapa katikati kwa hii candle, mali imeshafika juu tu ameona iko red na ni strong na ina push, amedunga hapa. Okay, akishadunga trade hapa, amesell iende chini, amedunga trade iende chini. Okay, acha niweke arrow, amedunga trade iende huku down. Okay, iende down. Then what happens? Kitu inafanyika ni hii, inakuja. Okay, tuseme inakuja mpaka huku, inakuja vizuri, ako raha, anafurahia, hii itaingiana. Alafu dakika za mwisho kanakuja, kanakuja, kanafungia hapo. Okay, inafungia hapo, alafu inafanya nini? Acha nichore hii. Kanafungia hapo, alafu kanafanya nini? Kanawacha wick kama hii. Hii. Kana kuachia wick inakaa hivi. Hivyo sasa. Inafunga ikiwa inakaa hivi. Inakuacha hapa mahali uliekelea. Okay? So ilikuja ikafika mpaka hapa. Nimewambia candlestick the more inatembea tembea inaachanga hiyo wick huko mwisho mwisho. So kumbuka nimeonyesha hiyo candlestick ilifika mpaka huku. Mwenye aliekelea trade hapa anafurahia, oh, hii itaingiana. Alafu dakika za mwisho kanakuja kanafungia hapa, kanaacha hii wick. Wangapi washaijipata kwa situation kama hiyo? Ni watu wengi sana. Hata mimi kuna time nikiwa beginner nilikuwa na trade hivi kimangoto. Nilikuwa naekelea nikiona candlestick ina flow naingilia katikati, twende nayo twende nayo, alafu inaniacha hapo. So hiyo ndio mistake beginners wengi wanafanya. So wakati umeekelea trade hapa katikati, kanakuja kanafungia hapo, inakuacha hapa. Alafu kando next inaweza reverse, ama before, ama hata ikienda chini before iende ipite hii level yako, inakuanga time ishaenda, trade yako ina lose. So wakati usha lose ndio kanakuja kanapita kanafungia huku chini, red ingine supu sana kaa hii. So unashindwa kwani walikuwa wameningoja, ama kuna time ama ina reverse after hii ina reverse. Obvious hii ni reject, hii obvious hii ni rejection candlestick. Hiyo inaweza tokea green, kanaweza tokea green because hii inamaanisha imerejectiwa huku chini. So wewe na wewe na ufala mingi umekuja ukaingilia katikati ikaenda.
Same to green. This is a green what? This is a, tuchukue hii. That's why nilizichora mbili mbili. So hii imefungulia, sorry, hii imefungulia hapa. Hii inafaa ifungulia hapa, hizo body. Hiyo body inafaa zikaribiane, okay? So si lazima ikuwe perfect, but acha tuendelee hivyo, okay? So acha niweke hii wick hapa. Haya, so hii ni kando ya kwanza, sawa? Na hii ni ya pili, imefungulia the same same level. So tutoe hii tuweke kando. So hii ni candle imefungua, hii ishafungua, imefungulia hapo, sawa sawa. So imeanza kupanda, wewe ushaipata imeshaanza kupanda. Alafu unakuja, acha ni change hii color, ikuwe white. So unakuja unadunga trade wapi? Hapo juu umeona ikipanda juu, so unaingilia tu kimangoto. Ah, hii ni sure bet, hii inapanda, hii ni, alafu unangoja ipande juu, sawa sawa. So wakati unangoja ipande juu, what happens? Hii candle inaenda vizuri vizuri kabisa, vizuri sana mpaka hata huku unaona mahali imefika, mpaka hapo mahali imefika ni refu sana. So wewe ukiona imefika hapo unasema bas, wadhi, hii itaingiana, hii lazima ingiane. Alafu dakika za mwisho tuseme ni candlestick ya 5 minutes, sawa sawa, inarudi dakika za mwisho kama imebakisha 2 minutes, inakuja inakuja, hata inaweza fungia hapa chini yako, hau inaacha kitu kama hii, boom, hapo inafungia wapi? Hapo. Ama hata saa zingine inakuja inafungia mahali kama hapa hapo, inaweza funga kitu kama hii, ikuache hapo. Kwa sababu gani? Wewe uliingilia katikati na hujui hii candlestick itafunga aje. Kitu najaribu kuambia hapa, umuhimu wa kuangalia candlestick, time inafunga na time inafungua ni moja. Candlestick haujuangi itafunga aje, haujuangi itafunga na candlestick size gani, haujuangi itafunga na candlestick color gani. Inaweza funga na red ama green. So you can see hapo imefunga na green but ni ndogo, but ikifunga na red bado inaweza funga na red ikitaka, okay? So ni nini unafaa kufanya ku avoid kujipata kwa hii mistake? Swali mzuri. According to my strategies, hata my students wangu nawafunzanga strategies zangu zote zenye nimefunza all my students, lazima ungoje candlestick ya kwanza ifunge kama hii, ifunge kwanza. Ikishafunga ingia kwa trade immediately. Immediately hiyo candle imeanza. So hata ikifunga na hii green, si ni 5 minutes, na hii candle, na hii umeongea na duration ya 5 minutes. 5 minutes ikiisha uko ndani ya pesa, una win. Sawa sawa. 5 minutes ikiisha you win. Okay? So hata ijalishi itafunga na kubwa ama ndogo, haijalishi. Hata ikuje ifunge na kakitu kanatoshana hivi hapo hapo, utakuwa umewin hii do bado. Kwa sababu gani? Uliingia nayo immediately wakati ilikuwa inaanza. Kumbuka kwa binary candlestick huwa zinajihesabu. Unajuanga time itafungua na time itafunga. So hiyo wakati inaenda kufunga unajuanga. So time inaenda kufunga tu hivi, ikifunga tu hivi iform hii, weka immediately. 5 minutes ikiisha, pia wewe trade yako imeisha. Okay, na ina depend na candlestick. Kama uko kwa time frame ya 5 minutes, kama hii ni time frame, kama time frame ya 5 minutes, candlestick inamaanisha inaisha after every 5 minutes. So unatumia duration ya 5 minutes. Hapa napeana example na hiyo kwa sababu unaweza ijalishi kama unatumia time frame ya 5 minutes unatumia duration ya 10 pia iko sawa, ama 15, sijui unatumianga gani. Hata kama ni tuseme hata 1 minute, kuna wenye wanatumia time frame ya 1 minute pia hufai kufanya hivyo. Kama ni 1 minute na unatumia duration ya 1 minute, avoid kutumia nini, kuingia kuenter trade katikati ya candlestick, avoid kabisa. Hakuna mtu anajuanga candlestick venye itafunga, hakuna. So kama wewe ni binary options trader na wewe unatumia candlestick moja, avoid kuingilia kwa candlestick katikati ya candlestick.
Ingia immediately candlestick imemaliza. Ukisha spot strong candle kama hii, ingia kwa next. Obvious ingine lazima itafunga ikiwa strong. But remember, haujuangi kama itafanya hivyo exactly venye umepredict. So inaweza kuja ifungie hata hapa vizuri sana. Unaona itakuwa imekuacha huku. Kuliko kujaribu kubahatisha kitu kaa hapa na ujui next itakuwaje. Kwa sababu unaweza ingilia hapa. Okay? Unaweza ingilia hapa na 5 minutes. Kumbuka utakuwa umechelewa. Juu watu wengine huchelewa. Hawajui candlestick iko na masaa. Au wanaingia tu wanakuta hii candlestick ya 5 minutes ishamaliza nini? Ishamaliza 3 minutes, imebakisha 2. So anakuja anaingilia tu hapo kimangoto juu especially ni wale watu wanaingianga kwa market, wana jump from other market to another. Anaingia kwa Euro USD, anatoka USD anaenda GBP JPY, anaenda sijui GBP USD. Yani hivyo hivyo, yani atrading kwa market moja, anaruka ruka, anaruka ruka akiangalia opportunity, akipata anaweka. Immediately amepata anaweka. Hawakali market moja ama mbili wa study movement ya hiyo market venye iko kwanza. Au wanaruka ruka tu wakiingia. Yeah, that's why most people wana lose because hawajui kitu wanafanya, wana gamble, wanabahatisha. That's why wengine wanasema oh, binary ni gambling. It is very wrong. Huh? Nyinyi ndio mnafanya binary inakuwa gambling because mnafanya vitu juu mnaona online. Akina Lady Trader ndio wanafanya hii tabia ya ujinga ati kuwekelea trade wakati candlestick ishaanza kurun. Na binary options haitaki hivyo. Yes, kuna watu wengi wako na strategy zao wenyewe inawawakia, but je, kitu nini strategy mzuri yenye unafaa kutumia kwa binary option yenye itakusaidia, ingia immediately candlestick inaanza. Hiyo ndio the best entry point ever because no one knows, hakuna mwenye anajua candlestick itafunga aje, size gani, color gani, hakuna. So ndio ukuwe safe, hata ikifunga candlestick kadogo, ndio ukuwe safe, anza na immediately. So ukiingilia hapa katikati itakucost kwa sababu hata ikifunga vizuri hapo, tuseme imefungia hapo, so tuseme hiyo candlestick imefungia hapo, then next, kumbuka next itafungulia hapo, okay, next itafungulia hapa, okay. So wewe uliingia hapa, bado masaa yako haijaisha because uliingia late, umeingia na 5 minutes na hii candle uliingia kama imebakisha 2 minutes. So 2 minutes imeshaisha, imefungua hii. So lazima umebakisha 3 minutes ndio hii trade yako iishe. So hiyo 3 minutes aka ka candle kanaweza kuja instead of kwenda juu, kanaweza rudi chini mpaka hapo ikiwa red, kanaweza rudi, kanaweza fungia chini yako ama kashinda hapa. Kumbuka hii ni ya 5 minutes na umebakisha 3 minutes, kakuja hadi huku, kakuja hadi huku, okay. So wewe ulibakisha 3 minutes trade yako iishe, na hii ndio imeanza. Alafu kakae kae kidogo kakuja, alafu dakika za mwisho ndio kakuje kaking'ang'ana kupanda juu kakiwa red, okay, kakiwa red. So kanaweza funga kakiwa red, acha tuweke red. Kanaweza funga kakiwa nini? Kakiwa red, alafu kakuachie wick ya red, okay. Kumbuka imeshuka hadi chini, na mahali popote candlestick imepitia lazima iache wick, okay. Mahali imefika lazima iache wick. Kumbuka ilienda hadi huku chini na ilifungulia hapa, so haikuenda juu sana. Instead of iende juu, ilifungua ikaenda kidogo, alafu ikashuka na red na red na red, alafu ikaacha hiyo wick ikuja hivi. So wewe kumbuka umebakisha 1 minute, so haka kitu kanakuja sasa. Hapo unaomba ikuje ifungie wapi? Ikuje ifungie hapa. So tuseme tunajaribu kumaanisha hii tuweke sahi kwa red. So wewe ulibakisha hii candle ilifunga venye ilifunga uliingia kama imebakisha 2 minutes, sawa sawa. So hii candle imefungua ndani ya 5 minutes, so wewe umebakisha another 3 minutes, sawa sawa, juu uliingia na 5 minutes. So 3 minutes hiki candle inaweza kuja hadi huku chini, okay. Ikikuja hadi huku chini, sijui kama nipata, ikikuja hadi huku chini muda inaendelea kuyoyoma, sawa sawa. Alafu ikishaendelea kuyoyoma 3 minutes yako inaisha, wewe una lose. Alafu candlestick inafanya nini? Ndio inakuja sasa, inafungia wapi? Hapo, inafungia hapo. Ama Ikuje na fujo. Si mnajua tu nini venye inakuanga currency pairs. Inachanga wicks mrefu ama ikuje kabisa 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 kabisa, ikuje hadi ifungie wapi? Huku juu hivyo, ikuwe na green, ifunge ikiwa na green hivyo. Utafeel aje? Utafeel aje? Because hiyo yote ni juu ulichelewa, hiyo yote ni juu ulichelewa. Ifunge hivyo. Hebu imagine uliekelea trade hapa, kama hii imebakisha 2 minutes iishe. Okay, so 2 minutes hii trade yako imerun for 2 minutes, alafu hii kando ikaisha, ikafungua ingine, so umebakisha 3 minutes. Kwa hiyo 3 minutes hii candle imekuja ikamaliza hiyo 3 minutes huku chini yote yote, alafu ukishagongwa ndio kanarudi sasa kanafungia hapa juu. Kwa nini? Wewe uliingia ulichelewa, but ungeingilia tu hapa, ungengoja tu hii ungilie tu hapa immediately, so unaona ungekula, because hata ikuje icheze huku down aje, bora tu ifunge na green utakuwa kwa do. Bora tu ifunge na green utakuwa kwa do. Hata ikuje ifunge na green kadogo hivi utakuwa kwa pesa. Sawa sawa. Same tu ya kusell, same thing yenye nimefanya hapa. Hakuna haja kurudia hapa ndio to save time. So I hope mmejua. Okay, the best opportunity the best entry point ya binary options ni uingia wakati candlestick inaanza. Uanze nayo immediately, anza nayo. Ikifunga tu immediately pa, pia wewe trade yako imefunga. Wacha kujikoroga katikati ya candlestick. Candlestick haujuangi itafunga aje. So guys, wa avoid kuwekelea trades katikati ya candlestick. Hizo achieni watu wa forex ndio wanafanyanga hivyo. Juu unajua mtu wa forex hata ikirudi hadi huku chini alafu tena irudi juu, yeye ako sawa juu ameweka stop loss huku. Unless iguze stop loss ndio ata lose, but kama haijagusa stop loss itakuja hata ifike mpaka hapa karibu na stop loss, lakini iendelee iturn green, iendelee kunini profit. Lakini wewe mtu wa binary uko na time limited, so hufai kumess around na katikati ya candlestick. Anza na candlestick. Sawa sawa? Yes. So guys, hiyo ndo nilikuwa nayo leo, na thanks for watching this video. Kama umewatch hii video mpaka sasa hivi, na ule anataka kulearn kutrade binary options na unataka kulearn vitu mingi kuhusu binary options, niko na mentorship na charge $50 only. Unaweza piga hiyo namba iko hapo kwa screen ujoin mentorship yetu na ulearn vitu mingi zaidi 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 kuhusu binary options na ukue a very profitable trader kama my students. Okay? Kama una watch video kwa hii channel mara ya kwanza, make sure umesubscribe na umelike hii video. Okay? So guys, thanks for watching this video. Have a nice time.
Boom.